12 mstari wa kwanza. Tutasoma tu ya timu yetu. Tutatoka hapa tunaenda kitabu kingine. Kwa muhtasari tu tunisomee. Nani anisomee? Napenda kusomewa sana. Nani anisomee? Mstari mmoja tu, mstari wa 10 tu, kifungu kimoja. Mstari wa 10, 12:10.
Neno la Bwana linasema kwamba nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi
Nami nitawapatia watu wa nyumba ya Daudi
na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba,
wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba,
nao watamtazama yeye ambaye walimchoma,
watamtazama yeye waliomchoma,
nao watamwombolezea
hao watamuombolezea.
kama vile mtu amwombolezavyo mwanao wa pekee.
Amen. Amen. Bwana itapewe sifa. Amen. Ndio maneno ya Mungu ambaye anasema mambo mazuri sana mazito. Nataka kuzungumzia hiyo neema wapendwa kidogo tu. Huyo mtu ambaye alizungumza aliandika haya maneno anaitwa Zekaria. Kwa Kiswahili ni Zekaria. Maana jina Zekaria maana yake ni nini? Maana yake ni Mungu amekumbuka. Jina la Zekaria. Unanielewa? Mungu amekumbuka. Jina Zekaria. Kama unaitwa Zekaria ni kwamba Mungu amekumbuka. Kwa hivyo Mungu hata amekumbuka kanisa lake. Neno Zekaria, Mungu amekumbuka. Alikuwa ni kijana tu. Kwa wale ambao walienda uhamisho, yeye ndiye kwa wale walirudi katika uhamisho, yeye alikuwa alisimama katika nyumba ya Bwana wakati hekalu la Mungu linajengwa. Alisimama akilionya kanisa la Mungu kwamba likasimame likamheshimu Mungu. Alitia maanani sana. Alikuwa na maono kusimama katika ujenzi wa hekalu la Mungu. Kwa hivyo anajulikana huyo Zekaria kwa mambo habari ambazo aliziandika. Ni wale ambao walitoka walienda uhamisho, lakini miongoni mwa wale akarudi na akasimama katika ujasiri. Kuna watu vijana, kuna watu wa Mungu ambao wanasimama katika pengo. Nataka usimame katika pengo hata mwaka huu. Nataka usimame sehemu ili Mungu akutumie. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo ujumbe huu unazungumza juu ya neema. Nikasema kwamba neema maana yake ni upendeleo, ni upendo, upendeleo. Sijui kama utanielewa vizuri. Sio baraka, sasa nikwambia ni baraka. Maana ya neema ni upendo ambao hata kama umekosa lakini bado unapendwa. Hata kama ulikosea Mungu lakini bado anakupenda. Ni upendo ambao ni upendo wa kipekee ambao huwezi kufuatilia. Hauna misingi unaweza kufuatilia kabisa ukapata. Maana ya upendeleo ni mtu amekosa lakini bado unampenda. Mungu akatuona kwa upendeleo wake. Hata kama tulikuwa tumekosa akatujalia bado ameturudisha. Bado Mungu anatushughulikia, bado anatupenda. Ndio maana ya neema ni kitu hata mwana wako sana hata hakuna ahene, lakini bado mama bado no mwana wa bado no muhangi. Upendeleo. Upendo ambao sio wa kawaida. Bwana itapewa sifa. Kwa hivyo ndio maana neema ni ile ambayo ina upendeleo. Hata kama umepitia changamoto leo tumeambiwa hapa. Umechukuliwa, umepitiwa kwenye changamoto nyingi, lakini bado kuna upendeleo, bado Mungu hajakuachilia. Neema iko pamoja, na neema ingalipo juu yako. Bwana itapewe sifa. Neema bado ingalipo juu yako. Hata kama umepita, Biblia inasema kwamba nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, Daudi anasema sitaogopa. Hata kama unapita kwenye mito na tanuru la moto, kwenye milima mirefu, bado Mungu yuko pamoja nao. Hautapelekwa, hautaishia njiani. Bado neema ya Bwana inakushughulikia. Bwana itapewe sifa. Watu wanaona kwamba umeisha, umefika mwisho, umeisha, lakini bado kuna neema ya Bwana juu yako. Bwana itapewe sifa. Ndio neema ambayo tunasema mchana huu ama asubuhi ya leo kwamba neema ya Bwana ingalipo juu yetu. Neema haijalishi umepitia hali gani. Neema inapokuwa juu yako haijalishi umepitia shida gani. Na watu wana neema tu. Unaweza kuona mtu ana neema kwa mambo anayofanya, unashangaa huyo mtu kweli amepatikana na hiyo neema ya Mungu wapenda. Neema ya Mungu ni ya ajabu. Watu wanaweza kuhesabu wewe kuwa bure sana, lakini neema ya Mungu inaweza kutoa mahali ambapo watu hawakutoi, hawakuoni. Sipige hiyo Mungu wetu makofi. Neema yake ya ajabu. Kwa hiyo tunahitaji neema ya mwaka huu itupeleke sehemu, tushughulikie ambayo ina upendeleo wa kipekee. Nimesema jina Zakaria, huyu Zakaria maana yake ni Mungu amekumbuka. Inawezekana Mungu hata wewe amekukumbuka kama vile alikumbuka Zakaria. Mungu amekukumbuka mwaka huu, umekumbukwa na Mungu. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo Mungu wetu ni mwema na Mungu wetu ni mwaminifu. Nataka kusoma kitabu ambacho naenda kuzungumzia. Na Roho wa Mungu endelea nizungumzie. Sasa kuzungumzia juu ya nadhiri. Bwana itapewe sifa. Nadhani siku haijaenda nyingi sana. Kuna mtumishi wa Mungu hapa akahubiri juu ya nadhiri. Alizungumzia nadhiri sana.
Kupitia kitabu cha Waamuzi ile 11 ambayo inazungumzia juu ya Yefta. Akazungumzia nadhiri sana. Lakini sikia Roho Mungu ananiambia nizungumzia nadhiri. Hii inaenda pamoja na haya maneno. Unajua maana ya nadhiri ni nini? Watu wanaweza kuniambia habari tofauti tofauti. Watu wanafikiri nadhiri ni kuja niseme kwamba nataka ninunue speaker. Eti nimetoa nadhiri. Uongo. Hiyo sio nadhiri. Nikisema nataka nifanye kitu fulani, nijenge kanisa ama nifanye kitu fulani mwaka huu, hiyo sio nadhiri nimefanya. Hiyo ni ahadi. Kuna utofauti wa ahadi na nadhiri. Unanielewa wapendwa? Nataka unielewe kwanza ndio nizungumze, naenda kuzungumzia hiyo habari ya nadhiri. Nadhiri sio kitu ambacho umepromise na mwanadamu. Kile kitu umepromise, tumeahidi kwenye kanisa kwamba utafanya. Hii sio nadhiri, hii ni ahadi. Tunapofanya michango hapo nasema kwamba nitaleta simiti moja, mfuko moja, hiyo sio nadhiri. Ukose kutoa, mchelewe kutoa, useme kwamba nitoa nadhiri nimekosa, hiyo sio nadhiri ulitoa, ni ahadi ulitoa. Nadhiri ni kitu cha ndani sana, kina nguvu. Nataka unielewe. Nadhiri ni kitu ambacho kinaumiza kama vile mtumishi wa Mungu amesema. Nadhiri ni kitu ambacho umechukuliwa, umepitia kwenye shida nyingi sana. Umeumizwa sana mpaka unaambia Mungu, Mungu ukinitoa hapa nitafanya hivi. Mungu ukinifanyia hiki nitaenda hapa. Mungu mwaka umenilinda na mwaka ukinifanikisha tena nitakufanyia hiki. Ndio nadhiri unaomba kuongea na Mungu. Sio kuambia mchungaji kwamba mchungaji mtanunua kitu fulani hapa, hiyo ni nadhiri. Hapana, hiyo sio nadhiri. Nadhiri kile unazungumza kwa moyo wako kwa maumivu. Labda tu umekosa mtoto, umelia kwa muda mrefu sana. Labda umekuwa na magonjwa yamekusumbua kwa muda mrefu sana, umelia sana. Unasikia kwamba Mungu ukinitendea hivi, ukinitoa hii, ukitoa sehemu hii, Mungu nami nitakutumikia ama mimi nitakufanyia hiki. Hii ndio nadhiri. Ukiangalia mtu ambaye anaitwa Yefta, Yefta huyu katika kitabu cha Waamuzi, sitaki nisome hapo, nitasoma kitabu kingine. Yefta huyu alikuwa ametengwa katika Israeli. Wakasema kwamba yeye mama yake ni mwingine, hata rithi katika familia, akafukuzwa na wazee wa familia hiyo, akatengwa akaenda nchi nyingine. Lakini walibidi wamhitaji, maana Mungu anakuona, bali kulikuwa na neema juu yake. Anasema kwamba wakati kuna neema watu watakufukuza, bado watakuhitaji. Wakati kuna neema bado utatumika mahali. Wakati kuna neema ya Mungu, hata kama utatupwa, bado Mungu anakuona. Bwana Yesu apewe sifa. Neema inatumika sana. Yefta alikuwa na neema ya Bwana. Mpaka vita litafutwa, akaweka nadhiri mbele za Mungu ili watu ajulikane kwamba Mungu yuko pamoja na yeye. Maana kupelekwa kwenye vita asogeshwa na kupigana na Israeli ikiwa imeshindwa na Waamoni, haingekuwa rahisi kwenda kushinda. Akamwambia Mungu, kama Mungu utanishinda, utanifanikisha niende nishinde, nitakutolea kile kitakacho niradi katika nyumba yangu nitakutolea. Ilikuwa si jambo la kawaida mpendwa. Katika safari tumetembea, labda kuna safari umetembea ndefu sana, mwaka umevuka, kuna mambo umepitia nayo, kuna changamoto umepitia ya kukunja moyo, umechoka sana katika wokovu. Unaweza kumwambia Mungu kitu. Mungu utakaponifanyia hivi na hivi, nami nitakufanyia hivi. Nataka tusome kabla nisiende mbali sana. Tusome kitabu cha Mwanzo 28 mstari wa 20. Mtu anisomee Mwanzo 28 mstari wa 20 mpaka 22. 28. Nataka kuzungumzia habari za Yakobo, naye akitoa nadhiri mbele za Mungu. Bwana wetu apewe sifa. Alikuwa ametembea amechoka mpaka amelala chini. Na mahali umepitia labda safari umetembea katika mwaka mzima umechoka. Unasikia kushindwa hata katika maisha yako, katika safari yako. Kuna vitu umeona kwa nyumba yako imekuwa kera sana. Unasema hata mwaka huu tena utakuwa kama vile ulivyokuwa huu uliopita. Kuna mambo umeona kwamba yamekuchosha sana. Mtu anisomee 28, Mwanzo 28 mstari wa 20 hadi 22.
Yakobo akaweka nadhiri akisema,
Yakobo akaweka nadhiri akisema,
Mungu akiwa pamoja nami,
Mungu akiwa pamoja nami,
akinilinda katika njia niendayo,
akinilinda katika njia niendayo,
na kunipa chakula nile na nguo nivae,
na nipe chakula nile na nguo nivae vizuri,
nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu,
nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu,
ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu.
ndipo Bwana atakapokuwa Mungu wangu.
Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo
Na sio nilolisimamisha kama nguzo,
litakuwa nyumba ya Mungu.
itakuwa nyumba ya Mungu.
Na katika kila atakaponipa haki, hakika nitakutolea wewe sehemu ya kumi.
Chochote Mungu atakachompatia atamtolea Mungu katika nyumba yake. Bwana itapewe sifa. Hii ndio nadhiri nazungumzia. Naona Yakobo akitoa nadhiri. Baada amechoka.
Alikuwa amechoka hata amelala, akachukua hata jiwe akaweka kwenye kumsaidia katika mahali amelala, akasigamia igena akaita sababu igena heno. Wakati heno kwa magana manene mana agosira wakati kuna kuchoka. Kuna mtu ana safari ndefu ametembea amepitia. Labda alikuwa amefukuzwa na ndugu yake kutoka nchi ya kwao, katika familia yao ikitoka. Esau alikuwa akimtafuta. Alikuwa amepitia shida nyingi sana. Hapo ndipo akamwambia Mungu, Mungu utakaponisaidia, Mungu utakaponisaidia, nami nitakutumikia, nitakutolea, nitakuishia, nitakuabudu katika nyumba yako. Hii ndio nazungumzia mchana huu wa leo. Kuna mambo umeyapitia mpendwa, ningemwambia Mungu katika mwaka huu akufanyie. Mungu utakaponitendea hivyo, Mungu nami nitakufanyia hivyo. Mungu ni mwaminifu sana. Mungu utakaponitendea hivyo kwa neema yako hiyo tuliyosoma hapa, hii ambayo ni timu yetu hii, Mungu nami nitakufanyia hivyo. Mungu utakaponisimamia, Mungu utakaponitetea, Mungu utakaponiponya, Mungu utakaponipatia mtoto, nami nitakutumikia. Bwana Yesu apewe sifa. Yakobo alimwambia Mungu, alimtolea Mungu nadhiri na Mungu alimuongoza. Bwana Yesu apewe sifa. Kile Mungu anaamini ni kile umekisema kwa kinywa chako. Kile Mungu anaamini ni kile umekinena wewe mwenyewe. Maana Mungu analiheshimu neno lake hata kuliko jina lake. Leo ukimwambia Mungu, Mungu wewe ukinifanyia hivyo nami nitakufanyia hivyo, Mungu anatenda. Mimi nimemwamini Mungu na nimemwona Mungu. Hata mimi kuna wakati nilifikia machungu sana kiasi kwamba nikashindwa katika maisha yangu. Nikaona kwamba nimefikia mwisho, sina wa kunisaidia. Nikaona hakuna mahali nitapata msaada. Kwa nini siwezi nikapata msaada mahali popote? Nikamtolea Mungu nadhiri, Mungu utakaponisaidia hivyo, Mungu utakaponisaidia nifanikishe mambo yangu nilikuwa nikiombea, nitakutolea sehemu ambayo utaweka nyumba yako, kanisa. Na sikuwa na shamba. Nasema na sina shamba ya kupatia hata Mungu. Nikakomboa nikakomboa, najua kali nakaa. Namwambia Mungu anipe, nitapatia shamba. Wakati Mungu alinitendea akanipatia kile niliombea, nikaenda nikaleta overseer, nikamwambia wakati overseer alikuwepo wakati huo, si Amos, nikamwambia njoo nikupatie sehemu. Nimwambie Mungu pale, nilikuwa na kasehemu kadogo tu tuweke hapa kanisa, maana nilimwambia Mungu. Akaniambia hapa hapana, haitawezekana mchungaji, hapa hata familia itainuka itakuwa italeta vitu vingine, tafuta kitu cha kukomboa hiyo nadhiri ulisema. Unaona kitu gani unakomboa hiyo nadhiri? Nikajaribu pale kukomboa hiyo nadhiri, sikutoa kuondoa hiyo nadhiri, nikomboe. Mungu akanifanikisha nikanunua shamba lingine sehemu. Baada nimeuza hiyo shamba, nikanunua hiyo shamba, nikaleta mambo mengi sana. Kulwambe ukabaho bila kulobute kulotwe na kora. Kabila waziri kupokeka na kulia kupokeka na kulia mbele kanya kulobona. Nikauza, nikabakisha kidogo tu sehemu ya kupanda hata miti. Maana sehemu ilikuwa ng'ang'anio ni kwa barabara fulani. Sasa wakati nimeacha kwa sehemu nipande miti, mtu akaja akaniulizia, mtumishi wa Mungu, sasa mimi naweza kuwa na shamba hapa kwenu kidogo hapa niweke kanisa. Nikakumbuka ile nadhiri niliwaambia Mungu. Akaniambia nilikuwa na kasehemu kidogo, lakini pale kanisa itakuwa pale. Kitu kitafanyika, wewe tu njoo nikuonyesha, mimi nitatafuta mahali pengine. Akaniambia hiyo nitakuja tuende tuone. Akaniambia kesho saa 8 niko kwako. Akaja kwangu, akaniambia tukaona, akatembelea. Akaniambia kesho naleta overseer wetu aje aweke kanisa hapa. Kanisa hii hapo sasa tutakutafutia pesa kidogo, wewe uvumilie tu. Nilienda sehemu nyingine ya ushirika huduma, nikanunua mabati, kapewa kila kitu. Sasa nyumba tu ndio maana sina pa kuweka nyumba. Sasa pesa tutakuchangia, bado tumeweka kukusanya pesa tukuletee. Nikasema sitataka hata shilingi moja. Moyo wangu ukasikia kuwa na amani, nikasikia kufurahia kwa sababu niliondoa hiyo nadhiri. Kwa hivyo unapotoa nadhiri ni vizuri uiondoe pia. Pia unapoiondoa unasikia kuwa na amani sana. Nazungumzia nadhiri kwamba ni wakati umepitia shida nyingi sana, na Mungu wewe alinipatia na Mungu alinifanyia vile nilipomuulizia. Kwa hivyo nataka nikwambie nini mpendwa, hata wakati unaweza kuwa na shida, unaweza kuwa na mambo unapitia. Tunaona watu wanadhiri, hata Mungu anatoa mtu nadhiri. Unaona unasoma sana Biblia unaangalia. Waamuzi tunaona kuna mtu mwingine anaitwa Samson. Huyu hakutolewa na baba yake kuwa nadhiri, Mungu alimtoa kuwa nadhiri. Ni Samson, mnadhiri wa Mungu. Kwa nini alikuwa mnadhiri wa Mungu? Kwa sababu Israeli ilipigwa sana na Wafilisti. Wakati Wafilisti walisumbua sana Israeli, Mungu akatafuta njia ili alete mtu ambaye atasimama katika pengo, ambaye atapigana na Israeli, apiganie Israeli, awatetee, mtetezi. Samson akazaliwa katika nyumba ya Manase. Biblia haitaji mke mama yake, inataja kwamba huyu mama alikuwa ni tasa sana kwa miaka mingi. Lakini Mungu kwa sababu aliona shida, Mungu ni Mungu wa wivu na wana hataki kazi yake iharibike. Akahurumia Israeli kwa neema hiyo nazungumzia. Neema ya Mungu ilikuwa katika ikapitia yule mama. Kwa hiyo mzee Manase wakapata mtoto akazaliwa anaitwa Samson. Biblia inasema kwamba akaambiwa kwamba akapewa mashauri kwamba huyo mtoto wembe asiwahi pita katika kichwa chake, asinyolewe nywele zake. Huyu ni mnadhiri wangu. Bwana alikuwa amemtenga kwa sababu akampa nguvu za kipekee. Maana alipata neema mbele za Mungu. Bwana apewe sifa. Ndio maana nasema nadhiri ilikuwa ni mnadhiri wa Mungu. Kile Mungu amekusudia, amekupatia neema. Hakuna atakayekiingilia. Samson ndio maana alikuwa kwa mtu mwenye nguvu sana, akatumika kwa nguvu nyingi sana. Maana alikuwa ni mnadhiri wa Mungu. Kwa nazungumza kitu nadhiri ni kile kimetolewa kwa ajili ya kazi fulani, mahali kunaharibika kitu. Ndio maana ya nadhiri inatumika sana. Mahali kuna maumivu, mahali kuna kuchukuliwa sana, mahali umeteseka sana, unasema kwamba hii sasa ukifanya hivyo Mungu nitafanya hivi. Tunaona wamama kina Samueli, mama yake akisema kwamba mtoto wangu Mungu utakaponibariki mtoto wangu atakaa katika nyumba yako, utakaponipa mtoto wa kiume atakaa katika nyumba yako. Hao ni wanadhiri. Bwana wetu apewe sifa. Hiyo nadhiri nasikia Mungu. Leo hii watu watolei mtu hata nadhiri. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini asubuhi leo nimepata mtu hapa akiwa na nadhiri ambaye aliahidi Mungu amekumbuka. Amekuja kwa neema ambayo ninazungumzia. Na ujumbe wangu umekamilika. Unamwambia Mungu, Mungu utakaponifanyia nitafanya hivi Mungu. Kwa hivyo nataka nizungumze na mtu kwamba kama unapitia hali fulani mpendwa, kuna neema ya Mungu hiyo ambayo imeandikwa hapo. Ni mwaka wa neema. Unaweza kumwambia Mungu nimechoka sana, Mungu nimesumbuka. Kabila Yakobo alimwambia Mungu kwamba nimechoka Mungu, sehemu hii utakaponifanikisha katika safari nifike salama, yaani nirudi kwa nyumba ya baba yangu nikiwa salama, nitakutumikia Baba, nitakutolea. Jiwe hii itakuwa kumbukumbu, nitalionyesha. Kuna mambo naweza kumwambia Mungu, Mungu utakaponitendea hivi nitakosa kwa nyumba yako, nitakuabudu. Mungu nitakutolea. Mungu nitakuimbia sana. Nilikuwa mwimbaji lakini sasa nitaimba zaidi ya vile naimba. Nilikuwa mcheza vyombo sasa nitacheza maradufu. Nilikuwa mhubiri sasa nitahubiri sana. Nilikuwa muombeshi sasa nitaomba maradufu sasa mara zaidi. Bwana anapenda hivyo sana, atakuinua na atakutendea. Ila wewe uwe mwaminifu. Bwana atapewe sifa. Kwa hivyo ninapoenda kumalizia mpendwa, nakwambia kwamba Mungu anataka mtu ambaye atamwambia kitu. Labda unapitia hali fulani imekutosha. Labda umepitia uchungu mwingi sana. Kama vile Yakobo alipitia hali, kama vile Yakobo alikosa msaada, akakimbia mpaka akalala usiku nje. Amekosa mahali pa kwenda, amekosa msaada mahali popote. Akamwambia Mungu, unapopitia machungu yanakusababisha useme maneno mbele za Mungu. Unaona tu kwa msaada wako utapatikana kwa Mungu. Unamwambia Mungu, ukinikumbuka leo hii nitakutumikia. Siku moja nikapatia ushuhuda hapa, nisikie ushuhuda wa mtu mmoja, si kama ni ushuhuda ulio hai. Kwamba kulikuwepo na ndege ina watu wakiwa angani wakisafiri. Ikafika kwa juu sana, rubani akasema kwamba hapa naona kuna hatari tutapona leo. Kuna shida, ndege ina shida sasa tutapona. Kama kuna jambo la kusema ukasema, lakini maisha yetu yameishia hapa. Watu kila mtu akasema, mwingine akasema yeye nimeacha watoto wangu, Mungu wangu nimekufa. Hiyo haikuwa na nguvu. Lakini mwingine akatoa nadhiri akamwambia Mungu, utakaponiokoa kutoka hapa nitakutumikia ulimwenguni na nitakuhubiri kila kwa mataifa yote. Huyu ndiye alipona. Nadhiri inaokoa mpendwa. Unapotoa nadhiri ukiwa na mwaminifu na Mungu anakusikiliza. Huyo mtu waliposema tu Mungu akampa neema ya kuruka kutoka kwa ndege, kurushwa. Akaenda akaangukia ndani ya bahari. Akaokolewa na wale wavuvi wa baharini. Wakamuokoa. Alipiga injili akahubiri kwa mataifa mengi sana. Unapomwambia Mungu, Mungu wetu ni mwaminifu. Unapomwambia Mungu kitu, Mungu ni mwaminifu. Atabaki kuitwa Mungu mwaminifu. Unataka tu mwambie kwa kinywa chako. Kuna mambo umepitia ambayo yamekuchosha sana. Bwana anataka kumwambia Mungu, utakaponifanyia nitakufanyia na mimi hivi. Na Mungu atafanya yeye. Labda utabaki kushindwa. Sasa hivi noko nana sasa mara kukoro nyuikara kuja sasa. Noko nana kurusira noko kukoro kurusire noko. Sasa hapo ndio inakuwa shida wapendwa. Nazungumzia kwamba Mungu wetu ni Mungu wa neema sana. Yeye ni Mungu wa neema. Tena yeye ni Mungu ambaye anaangalia neno lake. Analiheshimu neno lake hata kuliko jina lake. Kwa hivyo tunapomtolea Mungu nadhiri mwaka huu, Bwana wacha uwe mwaka wa neema. Wacha uwe Mungu wa mwaka wa mafanikio. Labda nimesumbuka sana, Mungu yeye atasikia. Hata mimi kuna mambo nimemwambia Mungu kwa sababu ya maandiko haya timu hii. Kuna mambo nimemwambia Mungu. Mungu kinifanikisha hakika Mungu, kuna mambo nitafanya mwaka huu katika nyumba yako. Sitakosa katika nyumba yako Mungu. Nitakuwa na nafasi. Muda wangu utakuwa mchache kwa mambo yangu. Muda wangu mwingi utapatikana kanisani kwako.
Kuombe nikutukuze wewe Mungu. Tafanya kazi yako, tatembea hata kwa miguu. Mungu, nitatembea kwa popote utakaponituma nitaenda Mungu. Bora tu Mungu nifanyie yale maneno yanayotaka. Na Mungu ni mwaminifu, najua kwamba atanifanyia. Bwana apewe sifa. Wewe ukiwa hapa mpendwa, labda kuna mambo unapitia. Naona kwamba hakuna karo, unaona kwamba hakuna chochote. Leo tunaenda kufungua mashule, kesho shule zitafunguliwa. Kuna vitu unaona kwamba hapa vitaonekana, vitawezekana.